Siku ya jana ilikuwa ni siku muhimu sana kwa Amber Lulu kwa sababu ilikuwa ni baby shower yake ambayo alialika marafiki zake mbalimbali waliojumuika naye kufurahia katika sherehe hiyo muhimu kabisa kwa mjamzito, baby shower. Miongoni mwa yaliyoibuka katika interviews ambazo alifanya na vyombo mbalimbali vya habari ni swali la nani hasa baba wa mtoto huyo. Kabla hapo pia yaliibuka majina, na moja kati ya jina ambalo lilitajwa ni P-Funk Majani. Well, mi mwenyewe niko surprised, nashangaa how come Majani ameibuka katika discussion hii. Katika hizo interview zote Amber Lulu alisema sio Majani na baba wa mtoto huyo ni mwingine kabisa ambaye hayuko tayari kumtaja kwa sasa, na akawa anasema kwamba Majani ni bosi wake. Well, kitu kingine ambacho nilikuwa sikifahamu ni hicho kwamba wapi na lini Amber Lulu na P-Funk wamefanya kazi, kwa sababu nafahamu kwamba Majani yuko busy sana na kazi za Rapture pamoja na Lil Dwayne. Hao ndio wasanii ambao amewasaini katika lebo yake, lakini Amber Lulu amesema Majani ni bosi wake na kwamba wanafanya kazi, kwa sababu kasema yeye basi ni hivyo au vingine vinafanyika behind the scene na kazi hazijatoka. Sasa katika interview aliyofanya na Bona TV amesema kitu ambacho kimenishangaza ama kimewashangaza pia watu wengi, kwamba hiyo jana alipigiwa simu na Majani mwenyewe pamoja na mke wake wakiwa wamemind, yani ni kama vile hii swala limeingia katika familia ya Majani na mkewe kamind kwamba kinachosemwa ni kweli ama vipi. Kwa hiyo unajua tena katika situation kama hiyo mwanaume ukibananishwa na mkeo inabidi umpigie muhusika. So akampigia Amber Lulu wakionyesha kuchukizwa na hizo story kwamba Majani huenda ndio baba wa kijacho cha Amber Lulu. Kwa hiyo akasema kwamba wamemtishia na kusema kwamba kuna kauli ilisema kuna mmoja ataenda jela na mwingine atakufa. Amesema hivyo Amber Lulu, na akasema kwamba ni kitu ambacho kimemshangaza na kimemuuma kiasi ambacho anasema angeweza hata kuwachukulia hatua kwa sababu wamemtisha mkewe Majani na Majani mwenyewe. Unaona, na akawa anasema kwamba Majani ni bosi wake, wamekuwa watu wakifanya kazi, na amelazimika kuliongea hilo kwa mara ya kwanza kwa sababu ya lilipofikia, kwamba yupo yeye katika furaha yake akapigiwa simu na watu ambao wanaonekana kuchukizwa na hizi tetesi ambazo zinazungumzwa. Kwa hiyo yeye anachosema ni kwamba anashangaa mkewe na Majani wanachukizwa na lipi, kitu ambacho hakiwahusu, na kwamba hajawahi kusema popote sehemu yoyote kwamba Majani ana uhusiano naye ama ujauzito huo ni wake, na anashangaa na yeye kwamba imekuwaje wawili hao wamempigia simu wakiwa na hasira kama hizo. Kwa hiyo amesema hilo limemnyong'onyeza hasa katika kipindi hiki ambacho anatarajia kuwa mama. Majani, kwa sababu story kama unavyojua hii ni story ambayo imesambaa sana huko Instagram kwenye peji za udaku. Majani na yeye limemfikia na leo amefunguka kiaina kwenye Insta story. Alichokifanya, ame screenshot jibu alilomjibu mtu mmoja Instagram ambaye anaitwa Official Ali Landry, ambaye alimwambia tu, ila mijanaume hii ulivyo hivi wewe ndio wa kulala na Amber. Alafu akawa ameandika juu hapa akasema wabongo noma, akanyosha mikono juu. Alafu amemjibu huyo mtu aliyemwambia akamwambia, wabongo mnapenda sana kuamini na kushabikia upuuzi. Majani sio mtu wa kwa dress vitu kama hivi. Unafahamu kwamba hapo nyuma limetokea jambo kubwa zaidi ambalo linamhusu binti yake Paula, lakini Majani hajasema chochote mtandaoni. Lakini huenda hili ni kubwa zaidi kiasi ambacho labda naona kama hivyo hatua zimechukuliwa mpaka mkewe na yeye wakampigia simu Amber Lulu. Huenda hili ni kubwa zaidi kwa sababu linatishia amani ya ndoa yake, na ndio maana kupitia Insta story kwa mara ya kwanza ameaddress kwanza kuonesha kushangazwa na hili jinsi ambavyo wabongo wamelishadadia kwa kiasi kikubwa, na ndio maana akawa amesema kwamba wabongo noma na kwamba wabongo mnapenda sana kuamini na kushabikia upuuzi. Kwa hiyo kwake yeye anaziita hizi tetesi ni upuuzi, na anashangaa kwa nini watu wanafuatilia vitu ambavyo havina ukweli wowote kwa namna ambavyo ameaddress issue hii. Lakini wote kwake Amber Lulu naye amesema Majani hahusiki kwa lolote, na Majani kama ambavyo umeona hivi amesema huo ni upuuzi. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.